Maafisa wa Umoja wa Mataifa ya UN wameonya juu ya mzozo nchini Kongo. Maafisa wa ngazi za juu kabisa wa Umoja wa Mataifa barani Afrika wametahadharisha kwamba mashambulizi ya waasi wa M23 mashariki mwa Kongo yanatishia amani katika eneo zima. Wao wamezungumza hayo wakati mengi yakiendelea, na hao unaoona kwenye picha ni waasi wa M23 wakipiga doria kwenye mitaa ya mji wa Bukavu mnamo Februari 18, 2025. Maafisa hao wametoa tahadhari hiyo kwenye mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatano. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita, amesema ni muhimu kwa baraza hilo kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kuepuka vita vya kikanda. Mjumbe maalum wa ukanda wa maziwa makuu kwenye umoja huo, Huang Xia, kwa upande wake amesema hatua ya M23 ya kuikamata miji mikubwa mashariki mwa Kongo kunaashiria kitisho kinachokubali ukanda huo kuliko kinachoukabili ukanda huo kuliko hapo awali. Balozi wa Ufaransa kwenye umoja huo Nicolas de Riviere amelitolea wito baraza hilo kuidhinisha mara moja muswada wa azimio uliosambazwa na nchi yake wiki mbili zilizopita unaohimiza uungaji mkono wa uhuru wa Kongo, kumalizwa kwa mashambulizi ya M23 ya majeshi ya Rwanda, kuondoka na kurejeshwa kwa mazungumzo zaidi. Lakini hivi karibuni tulisikia taarifa ya M23 kuendelea kuzuru maeneo mbalimbali katika nchi hiyo ya Kongo, amani ikiendelea kutatarika, ikiwemo ile taarifa ya waasi hao wa 23 iliyotoka siku za hivi karibuni ambapo iliwahusisha waasi wao wa M23. Kama ulipitwa basi taarifa hii ilikuwa inasema kwamba waasi wa M23 wenyewe wanazidi kushika kasi, lakini zaidi ikihusisha swala la M23 kuvamia mji mwingine wa Kongo. Waasi hao wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wameonekana kuelekea katika mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Butembo wenye watu wapatao 150,000 unaopatikana takriban kilomita 210 kaskazini mwa mji wa Goma. Mashuhuda na wakazi wa eneo hilo wameelezea mapambano makali katika barabara zinazoelekea katika mji huo huku hali ikizidi kuwa mbaya. Taarifa hiyo ikathibitishwa pia na August Kombi, kiongozi wa shirika la kiraia huko Kitsombiro. Tutakutana katika wakati mwingine tutakapokupasha taarifa tutakazozipata za kimataifa, hususan hapa Kongo.